Na nani?
Usimuue nani?
Akiniua atabaki na nani?
Afungua, afungua Bwana, afungua, afungua Bwana.
Aki mama usininyonge.
Oh, atupenda, atupenda Bwana.
Atupenda Bwana.
Toroka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasema wewe ni Bwana muweza, Jehova Jireh.
Amen.
Jehova, tunakuomba ukashuke mahali hapa Jehova. Shuka ukakomboa huu mtoto Jehova Jireh. Baba Beatrice, unaenda.
Amen.
Unaenda. Ni nini ulimkulisha? Ni nini alikunywa? Tapika. Tapika in the mighty name of Jesus. Tapika in the mighty name of Jesus. Tapika in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Tapika. Tapika in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Tapika in the mighty name of Jesus. Hey, tapika, tapika yote.
Hello guys, welcome back to the show. Na venye niliwaambia kwa previous video, Pastor bado tuko naye na show bado inaendelea. Na before nianze, mi hupenda tukianza na maombi ama ni aje Pastor? Nilikuwa naomba tu Pastor tuombe, alafu tuanze show.
Ni kweli. Okay, karibuni sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha tuombe kwa sababu ya hii show, kwa sababu hii show tunaenda show ile kali, kwa sababu hatujajua kama Tabby ataamuka namna gani, kwa sababu hajaamuka na hatujui kutakuwaje. Kwa hivyo hata nyinyi mafans mtushikilie na maombi, muweke imani yenyu, ni kwa sababu tunataka leo Tabby akombolewe na hiyo mapepo imwachilie. Wacheni tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru ni kwa sababu the far you have gone, mighty King of Glory Father. Tunasema ni asante kwa maana Mungu wetu umetuwezesha Jehova Jireh. Hata Baba tunajua ya kwamba tukiendelea, mighty King of Glory Father, utafanya mighty Father mambo makubwa Jehova Jireh. Ulimwambia Yeremia akuite na utamuitika Jehova Jireh. Nasi tunajua siku ya leo this show, mighty King of Glory Father, tukikuita Baba yetu utatenda Jehova Jireh. Hakika Baba, hata huyu mtoto atakombolewa Jehova Jireh. Hata kupitia huyu mtoto baba yake atakombolewa Jehova Jireh. Familia yake itakombolewa Jehova Jireh. They will never suffer again, mighty King of Glory Father, in the mighty name of Jesus, mighty Redeemer. Ni kwa sababu neno lako limetuambia Jehova Jireh, wakati Yesu Kristo alipompa Father patikana kutana na ule mtu Jehova Jireh, alikuwa na Father na impurity na maroho machafu Jehova Jireh, my Father aliweza kumkomboa Jehova Jireh. Tunakukaribisha mahali hapa Mungu wetu Jehova, tunakaribisha nguvu zako mighty Redeemer Jehova, tunakaribisha uwepo wako Jehova Jireh, kuwa pamoja nasi Jehova Jireh. Tutakuita Baba na utatuitika Jehova Jireh, utatenda makuu my Father Redeemer, utatenda maajabu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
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 Yes, ladies and gentlemen, welcome back to the show. Na show tukianza, siko peke yangu, niko na mdosi wangu Kito, though atakuwa na to join. So venye niliwaambia, nataka pastor tuelezee venye kutakuwa juu mimi mwenyewe mimi siwezi. Na nyinyi mafans niwaambia sisi hatuwezi, saizi tumeacha kwa mkono ya pastor. Pastor, nataka tu tueleze kutoka hapa tutafanya vipi.
Okay, tutamwombea dada yetu na ni mtoto wetu pia. Ni kwa sababu hajaamuka, wacha tuone akiamuka ataamuka namna gani. Na tulisema kuna mapepo ya kurushiwa, kuna mapepo tuna mzuri.
Pastor, pole auntie.
Karibu sana.
Karibu sana mkubwa.
Hey.
Nimekuwa nimeenda kushughulikia mambo kadhaa.
Karibu.
Karibu sana.
Nikaambia Bob aendelee tu. Bob, mmefika wapi?
Karibu sana.
Pastor, karibu.
Karibu sana.
Juzi nimekutafuta nikaambiwa hauko, umeenda milimani.
Nilikuwa hata milimani kulikuwa na mgonjwa nilikuwa nashughulikia.
Ilikuwa wapi? Mhm.
Mama yangu alikuwa mgonjwa, nikakuwa ninatembea hapa na pale, lakini mkono wa Bwana umempona na tukamhamisha akaenda nyumbani, ako huko nyumbani na Mungu ametenda maajabu, tumeona mkono wa Bwana.
Mm. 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 Mm.
Mama hatungejua kama atakuwa mpaka siku ya leo.
Mhm.
Hakika ikashikana na mtu mmoja wetu akawa ameaga, tukawa na mazishi, lakini tumeona mkono wa Bwana.
Mm.
Yote inatendeka ni kwa sababu ya Mungu na anajua ni kwa nini inatendeka. Kwa hivyo tunafurahia Mungu na tunafurahia Mungu shukurani kwa yote.
Wacha tuseme amen.
Amen.
Auntie, karibu.
Yes.
Hope mko sawa?
Sisi tuko wazima.
Mhm.
Tunangojea msichana sasa akuwe delivered, akuwe free na aendelee na masomo yake.
Mhm. Sawa, asante. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Pastor, sijajua mmefikia wapi na sitaki kuwakatizia. I think utaendelea tu penye ulikuwa. Yeah.
Okay, tulikuwa tumesoma neno na tukaona kwa nini mapepo Kwa nini mtu hata akishikwa na mapepo ni nini hasa inafanya?
Mm.
Na wengine wanatoka kwa nyumba zao.
Bobu kaa pale. Pastor songa tena.
Tukaona kuna mtu mmoja alikuwa amekuwa na yale mapepo yalimfanya asiishi na watu, alienda kuishi makaburini, alikuwa anakaa na matabala. Ndio naona kito, unaona watu wengi wale wazimu wanakaa na matabala na wanakaa hawataki kukaa kwa nyumba zao, ni kwa sababu the spirit ama maspirit, mapepo yale yako ndani yao ndio inawasukumia. Kwa hivyo nikaona Tabby ile spirit alisukumiwa ni ya kumtoa kwa nyumba yao, ni ya kumtoa asikae kama mtu mwingine tena. Unajua akishasukumwa nje, unajua ni msichana, anaweza akapatana na mtu wengine. Hata tukasema kuna wanaume wengi wakiona watu wasichana wazimu wanakuwa marafiki na wao, sasa wanaendaga pale wanafanya mapenzi na wao.
Na wao.
Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema kuna mapepo tunarushiwa, kuna ingine tunakunya, zingine ni nguo. Kama ni wewe uko na kademu, kademu kanachua nguo zako kanaenda kuharibu, usimuache. Ama ukawacha mwanamke akakulaani. Kwa hivyo hizo zote ni mapepo. Kwa hivyo hii tuna deal naye ni mapepo alirushiwa, na alirushiwa ndio asiwahi kafanikiwa, nyota yake ikakamatwa. Unajua mganga anasemaga maneno.
Acha jokes, utanumiza. Utanumiza, acha jokes. Pastor, mshikilie, acha utanumiza wewe.
Tulia Tabby, tulia mtoto wangu, tulia.
Tabe tulia.
Unajua, unaona hiyo pepo inakuja ni kupiga watu.
Tabe tulia. Tabe kuja ukaa hapa my love. My love kuja ukae hapa.
Yes sir.
Kuja my love kaa hapa.
Yes sir.
Su unajua I'm your love, acha akae na mimi.
Kaa hapa mtoto wangu, baby girl, baby girl, kaa hapo, kaa hapo.
My love kaa hapa. Huyu ni my love. Yeah.
Sasa yale mapepo alirushiwa ni ya kumfanya asikae na watu, lakini Mungu akasaidia, anti yake akaweza kumsaidia. Na unaona hii mapepo inakuja for some time, kwa hivyo kuna wakati wake, na mapepo inatolewaga dhabihu. Ukienda kwa mganga, kitu ni lazima utoe dhabihu, ni kwa sababu ile kitu hakunanga dhabihu haina sadaka. So kuna sadaka ilitolewa ndio hii kitu ifanyike. Na ikitolewa mganga ndio ananena maneno, anasema Tabby utakuwa wazimu, hautasoma. Sasa ile maneno unajua imewekwa nguvu na dhabihu. Ndio unasikia watu wanaenda makanisani anaambiwa toa dhabihu ya ngiri 10. Although kwa Mungu hatustahili kutoa madhabihu, ni kwa sababu ya kudeliver mtu ama ya kuombea mtu. Tunastahili kunena jambo. Hakuna mahali Yesu aliitisha. Hata wakati Yesu alitoa mapepo na alikuwa mapepo makali, hakuitisha dhabihu. Yeye ni kusema, alisema be quiet, na mapepo yakaenda. Kwa sababu ile inasemaje, tukitaja jina la Yesu Kristo mapepo yatatoroka.
Yeah.
Kwa hivyo ninajua siku ya leo kupitia imani yangu na wewe na anti na ndugu yetu hapa kijana yangu Tabby atakobolewa.
Kuna mgeni pale.
Na kupitia nguvu za Mungu. Sio sisi tutaweza. Hapana, sisi ni imani. Sisi ni kuambia, tutaambia Mungu na ataweza kuponywa. Kwa hivyo sijui kama tutafanya aje, kwa sababu naona saa kwa violence ni mtu wa kushika watu. Tutaiba kolasi moja tukiendelea ili tuweze kuomba, tumuombe, na mimi najua tutatoka hapa kitoa huyu akiwa amekombolewa na atakombolewa.
Asante. Yeah. Sasa pastor, wewe ndo msema kila kitu na wewe ndo mimi siwezi kunini, siwezi kuambia chochote, sawa? Yeah. So auntie, unaona mimi nikikaa na yeye anatulia.
Sasa itabidi wewe umshikilie tu hapo.
Sasa sinaona kuna pepo zingine zinapendaga. Sasa wewe ni wewe zinaonyeshwa wewe ni mzuri.
Sisema ati pepo zingine
Lakini zikiona nguvu za Mungu zinaanza kutoroka.
Sasa mimi sina nguvu za Mungu.
Sasa wewe unajua sasa ni mwanaume, pengine kwenda.
Pepo imeingia kwa
Sasa ile maneno alitamuka hataki wanawake.
Pengine ni mrembo.
Kuna mwingine na hii inakutaka.
Sasa ni pepo inanitaka.
Achiliwa, hiyo pepo itakuwa sawa, atakuwa msichana mzuri na Mungu atambariki na
Atakuwa sawa.
Asante.
atarudi kwa masomo.
Asante pastor.
Wewe kaa tu na yeye hivyo.
Acha mimi nikae na yeye. So pastor, I think you can take the nini, maybe wewe endelea na mambo yako, tuone itakuwaje.
Wacha sasa tutasimama. Wewe kaa tu na yeye hapo tukiimba. Sasa wewe unajua kuimba?
Nitajaribu.
Ujaribu, jaribu wimbo tu moja ya worship ili tukaweze kuombea dada yetu.
Nitajaribu tu.
Ninajua atapona. Siku ya leo anti, hautalia tena. Ninajua umelia machozi mingi, hata ulikuwa unajiita kwa nini ulikaa na huyu mtoto hajakupatia amani, umempeleka shule hataki kusoma. Hii mapepo ime na mimi najua Mungu atakulipa.
Amen.
Atasoma na atakuweka vizuri. Kwa hivyo anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, oh, anaweza, anaweza
Tulia sasa, unafanya nini?
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza
Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Nyamazeni.
Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
anaweza Bwana, oh, akomboa, akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana, oh, afungua, afungua Bwana,
Akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana. Afungua Bwana,
Aki niache mama, unaninyonga.
afungua, afungua
afungua, afungua
Ukiniua
Bwana,
Bwana,
utabaki na nani?
Usimuue nani?
afungua,
afungua, afungua
Akiniua atabaki na nani?
afungua Bwana,
Bwana,
Aki mama usininyonge.
afungua, afungua Bwana.
afungua Bwana, oh, atupenda, atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana,
Atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana.
atupenda Bwana. Wachani tuombe. Na sasa sijui kituo kuja hapa ili umushike. Unajua atanyoga anti yake, na sasa anti yake unaona hana
Sawa.
Akininyonga atabaki na nani?
nguvu. Mshike vizuri sana kwa sababu si kupenda kwake.
Mshike.
Unajua ile anataka kuua. Sasa ile pepo ndio tunataka na tujisikie. Pepo hiyo pepo ni kali, isikuje kwako.
Nina imani.
Una imani. Kwa hivyo tuacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Jehova. Asante Bwana, ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova Jire. Tunalinua jina lako, tunalitukuza jina lako Jehova. Hakuna Mungu muweza kama wewe Jehova Jire. Hakuna Mungu mwe Father, mighty Father amepita mlango wa Jehova Jire.
Nimekataa hapana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Jehova, tunatangaza ukuu wako Jehova Jire.
No.
Katika jina la Yesu Kristo Jehova, mapepo yatatoroka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tunasema wewe ni Bwana muweza Jehova Jire.
Amen.
Jehova, tunakuomba ukashuke mahali hapa Jehova. Shuka ukakomboa huu mtoto Jehova Jire. Baba, ukamkomboe Jehova Jire.
Amen.
Mapepo ya wazimu Jehova Jire yakamuondokea katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Amen.
Tunaomba ikamwachilia kutoka siku ya leo Jehova. Oh Jehova, mkomboe Jehova.
Shindwe. Amen.
Mkomboe mighty King of Glory Father Jehova. Komboa my Father Jehova Jire.
Amen. Amen.
Baba yangu ninasema ni asante Jehova, maana unaenda kumkomboa, unaenda kumkomboa, unaenda kumkomboa katika jina la Yesu Kristo. We pepo ya wazimu, toka katika jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Shindwe.
Hauna nguvu, hauna uwezo, you are powerless.
Semi.
Unaenda katika jina la Yesu, unaenda katika jina la Yesu, unaenda katika jina la Yesu, unaenda katika jina la Yesu.
Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Shindwe.
We shetani, unaenda kutii, unaenda kutii, unaenda kutii katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mapepo yataenda katika jina la Yesu, mapepo yataenda katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwachilie, mwachilie, mwachilie.
Shindwe.
Sema, I command you the mighty name of Jesus.
Jesus.
I command you the mighty name of Jesus. I command you the mighty name of Jesus. Utasema, utasema, utasema katika jina la Yesu. Utasema katika jina la Yesu.
Shindwe.
Ongea katika jina la Yesu.
Shindwe.
Ongea.
Shindwe.
Ongea, ongea, ongea katika jina la Yesu.
Shindwe.
I command you, Satan, come out, come out, come out, come out in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Toka katika jina la Yesu.
Shindwe.
Toka katika jina la Yesu.
Amen.
Toka katika Katika jina la Yesu.
Shindwe.
Toka katika jina la Yesu. I command you Satan.
Shindwe.
I command you Satan. I command you devil. In the mighty name of Jesus.
Shindwe.
No.
Toka katika jina la Yesu.
Out.
Unaenda kutoka.
This is my body.
It is not your body.
Hii ni mwili wangu.
It is not your body.
Siendi.
Hakuna mahali, hauna uwezo. Hapa si kwako.
No.
Hapa si kwako. Huyu si wako. Huyu si wako. Huyu si wako. Mwachilie, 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 mwachilie. Mwachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Mwachilie katika jina la Yesu.
Ishindwe.
Mwachilie katika jina la Yesu.
Ishindwe.
Mwachilie.
Ishindwe.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Ongea. Ongea. Ongea, umetoka wapi?
Mimi ni Beatrice.
Umetoka wapi?
Na huu mwili ni wangu.
Unataka nini na yeye?
Nilisema toa somi.
Atasoma in Jesus name.
Soma.
Atasoma.
Atakufa kama mama yake.
Atasoma. Toka. Toka ukilia.
Shindwe.
Toka ukilia.
Atakufa kama mama yake.
Pina hatakufa. Hatakufa.
No.
Hatakufa. Huyo anaishi katika jina la Yesu. Huyo atatangaza wema wa Bwana.
Hapana.
Amen.
Huyo hatakufa.
Haendi.
Huyo hatakufa.
Amen.
Haendi.
Anaenda. Wewe ndio unaenda.
Hapana.
Wewe ndio unaenda.
Hii family ni yangu.
Beatrice,
Mwili ni wangu.
Katika jina la Yesu Kristo. Beatrice unaenda katika jina la Yesu.
Siendi.
Ishindwe.
Nilisema haendi mahali.
Achilia Tabby. Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie in the mighty name of Jesus. Mwachilie. Kubali, mwachilie. Mwachilie in the mighty name of Jesus. Mwachilie in the mighty name of Jesus. Mwachilie. Mwachilie in the mighty name of Jesus. Mwachilie. I command you devil. Beatrice. Beatrice toka. Utatoka. Ti katika jina la Yesu. Obey the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Choma!
Shindwe.
Choma!
Shindwe.
Choma in the mighty name of Jesus.
Shindwe. Shindwe.
Choma in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Choma in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Beatrice, unaenda. Unaenda. Ni nini ulimkulisha? Ni nini alikunywa? Tapika. Tapika in the mighty name of Jesus. Tapika in the mighty name of Jesus. Tapika in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Tapika. Tapika in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Tapika in the mighty name of Jesus. Hey, tapika, tapika yote. Tapika yote in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Tapika yote. Tapika yote. Tapika yote. Kichochote ulikula, damu ya Yesu Kristo ina uwezo na nguvu. Toa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Toa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Toa uchafu wote.
Amen.
Toa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Toa in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Toa in the mighty name of Jesus.
Toka.
Toa in the mighty name of Jesus. Chochote ulikula kitoke in the mighty name of Jesus.
Amen. Jesus.
Itoke in the mighty name of Jesus. Hey, ulikula nini? Kwa nini? Ni nini ulimpatia? Ni nini ulimpatia? Yeah, toka in the mighty name of Jesus. Toka in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Oh yes, Lord. Toka in the mighty name of Jesus. Mwachilie in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Jehova, maana umekomboa huyu mtoto Jehova.
Jina la Yesu. Ni asante.
Baba, ninakushukuru ni kwa sababu Mungu unampenda Jehova. Hakika Baba, chochote my Father Redeemer aliweza kuwa my Father Jehova kuachilika kiliachiliwa nyuma katika mwili wake Jehova. Baba, ninasema ukampatie damu ya Yesu Kristo Jehova, ukachome kila maroho Jehova zile maroho ya wazimu Jehova zile, naomba ikatoweke katika jina la Yesu Kristo. Huyu hatakuwa wazimu tena Jehova. Huyu my Father hatakosa fahamu tena Jehova. Atasoma mighty King of Glory Father Jehova. Atakuwa uhuru katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu wa Kristo.
Unasema wale wamekombolewa Jehova, hakika Baba umewakomboa Jehova zile, na chochote tutafungua duniani Jehova, hakika Baba utakifungua ukiwa mbinguni Jehova zile. Jehova ni asante, maana nguvu zako na uwezo wako Jehova zimekoma kontarabi. Okay, my Father right tarabi, funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu wa Kristo.
Funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Pata amani, hakuna kuhangaika tena, hakuna kuhangaika tena.
Tena.
Wewe Father Redeemer Jehova, utasoma Jedidai Konta, utasoma roho wa kuchanganyikiwa, roho wa kutoroka, roho wa kuondoka katika nyumba yako. Nimesema hautalikuta, utalikontera bi katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu wa Kristo.
Pata amani in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Amani in the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Amani in the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
Mpe maji na umpatie alale kidogo.
Nisaidie director, nisaidie maji hapo.
Kai.
Tuliambiwa ile mtu alianguka na akalala na yale mapepo ikamwachilia.
Kai.
Hii miguu haita, hiyo miguu mahali alikanyaga, tumesema hata kanyaga mapepo tena, hata
Huku usikanyake hiyo.
Amen.
akienda nyumbani, hii miguu tumeanoint in the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Amen.
Hii mikono yake itaenda kushika kalamu vizuri in the mighty name of Jesus.
Mwekee kwa kikombe tu. Mwekee kwa kikombe hapa.
Hiyo kichwa haitateseka tena, hatakuwa tena na wazimu.
Mtafutie kikombe umpe.
Huyu hatakuwa wazimu. Huyu ni neno la Mungu na
Amen.
Amen.
kusoma in the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Amen.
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 In the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Mpe maji, mpatie maji.
Amen, Pastor.
Ni ile ya kuosha ni nyama.
Nimetakasa hii maji, akikunywa chochote alipewa kiisha katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kunywa hayo maji ile uchafu wote ukaondoke. Kitaka kutapika tapika.
Nimletee ndoo, si ndio?
Kitaka kutapika tapika. Chote ulikula utakitoa katika jina la Yesu Kristo. Ni maana ni Mungu mwema. Yeye ndiye atakuwa wazimu. Tumerudisha wazimu kwake. In the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Watoto wake ndio watakuwa wazimu. Hutakufa, ni yeye atakufa.
Amen.
Biblia inasema chochote tumepangiwa na adui, lile jibu ya shimo walituchimbia, wao wenyewe ndio wataanguka.
Wanaingia wenyewe.
Amen.
Yeye ndiye ataanguka kwa wazimu. Yeye ndiye watoto wake hawatasoma.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye ataenda kaburini
Amen.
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 katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Tapika yote, tapika yote, tapika yote, tapika yote, tapika yote in the mighty name of Jesus. Tapika yote in the mighty name of Jesus. Tapika yote in the mighty name of Jesus. Oh yes. In the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Umewekwa uhuru. You are totally delivered in the mighty name of Jesus.
Amen.
Utangaze wema Bwana. Mwachilie tu hapo alale kidogo, apumzike. Na iko wapi duster huku?
Duster yenye iko
Ndio msikanyage. Unajua mnaweza mkanyaga mapepo.
yenye iko ni ile ragi ya mti sijui iko wapi.
Mtakanyage. Tulia hapo dada yangu. Unasikiaje sasa?
Director iko huko. Iko huko, chukua bob tusaidie kwa. Nakusaidia kushika hii. Akoaje?
Wacha alale, akiamuka ndiye atatuambia, lakini sasa ako sawa. Ukiona sasa amelala, wacha sasa the healing ndio inaendelea. Unajua pale ametoka mbali sana.
Auntie, ametoka.
Yes.
Kuna swali, kuna kitu ameongea. I'm sorry. Kai, Biblia iko huku ndani. Kuna kitu ameongea hapa akataja jina ati Beatrice.
Beatrice. Beatrice inaonekana ni ule mtu
Beatrice ni nani?
Beatrice ni sister ya baba yake, ni anti yake.
Beatrice ni auntie yake.
Ni anti yake. Sasa unajua hata mimi alipotaja hivyo nimesikia nimeshtuka. Juu sikuwa na expect hivyo.
Kwa hivyo mlikuwa mna expect ni ule bibi wa kwanza, kumbe ni
Ama mtu mwingine wa nje kabisa. Lakini unaona sasa Beatrice ni mtu wa familia bado. Hata nimeshtuka.
Beatrice.
Usijali.
Beatrice ni auntie yake.
Ni sister ya baba yake.
Hebu tuone kama hata nini. Pastor kaa hapo.
Yeye atatuambia vile anasikia.
Sasa mke atatupatia, yeye mwenyewe atatuelezea ni nini ilifanyika na huyo Beatrice.
Kai Beatrice.
Na Beatrice, hujawahi fikiria kama anaweza kakua ako na against hao watoto?
Kama anaweza.
Hata hakuwa anaonyesha dalili eti ya kwamba eti ako na hatred yoyote ama ile ni auntie yake, ni sister baba yake.
Beatrice sasa ni auntie yake.
Oh, hatred ilikuja wakati ulichukua watoto.
Maybe sasa hapo wakae na wao
Walikuwa nataka watoto wanabaki na wao. Sasa hapo ndio hatred, uchuki
ikaanza.
Oh, ama walijua maybe wewe ukikaa na wao still nini inaweza rudi kwako.
ilianza hapo.
Kai Mungu wangu.
Oh.
Sasa walikuwa nataka wabaki na wale watoto kwa manufaa yao, si kwa sababu akaona wewe umechukua wale watoto kuna nia uko naye.
Yao.
So ndio unaona ile chuki iliingia, akaona sasa aachilie ile kitu ili huyu mtoto akuhangaishe, umwachilie.
Iliingia sasa ndo akamfanyia hivyo. Nimwachilie arudi ama akae tu huko kwa barabara.
Ya.
We
Lakini sasa naona Mungu aliniongoza.
Walikuwa wamechukia mama yake sana. Walisema yeye ndiye alikuja kuharibu familia ya brother yake.
Bob kaa hapa.
Unajua hata mimi nimeshtuka.
Lakini usistuke, Mungu anatenda. Siku yake imefika, siku ya leo.
Pastor, na before umalize, unaona before hii yote ifanyikie huyu mwanadada tumepitia mengi pia. Kwa naomba tu tuweke kwa maombi kama dakika 2. Juu kuna ndugu yetu anaitwa Marcus, director wetu. Pia kuna yale mambo alipatikana ndani na hatuwezi taka tena hizo spirit venye umesema zitufuate.
Nisaidie stool nikae.
Nilikuwa naomba tu tuweke tu kwa maombi, uombee hii timu yetu, akina Marcus, akina Griffin na wale watu wote hata Kito mwenyewe hajakuambia.
Niko na watu hata pia pastor sisi stool nikae hapa.
Kito mwenyewe amepitia mambo ngumu sana.
Ni venye nimepata lakini mmefanya kazi nzuri. Juu mimi ni pastor tuliongea na yeye akaniambia anakuja. Na mimi nikasema enda tu hapo kwetu kuna watu.
Pastor, Mungu akubariki.
Amen. Nami nimesema mbarikiwe na mkiamini Mungu hakuna chochote kinaweza kawadhuru. Kama Mungu akikuondolea fence, hiyo ndio inakuwa in the book of Isaiah. Kuna wakati mwingine Mungu anakasirika anatuondolea fence. Kwa hivyo chungeni sana kuondolewa fence na Mungu ili asiachilie watu wasije. Unajua unaweza kuwa umetekwa nyara si kwa sababu Mungu alikuwa anataka. Kuna kitu pengine umefanya, Mungu akakuondolea ile security. Umeshika. That security unaondolewa na Mungu, maybe wewe ndio umeiondoa na ama adui akaondoa. Kitu ni mara ngapi?
Mara mbili.
Kuondolewa na Mungu ama kuondolewa na adui. Umeshika? Lakini tutaomba hiyo kitu ya kutekwa nyara sio poa.
Kweli pastor.
Unajua si poa. Hiyo si poa. Inastahili hiyo ni spirit tena. Nilisema spirit ni za aina mingi. Na nikapeana mfano. Kuna watu hata wakivuta bagi wanakuwa wazimu. Na kuna wengine hata wanafanya kazi.
Ati wanaongea huko.
Maji ya kunywa.
Director msaidie maji.
Nataka maji ya kunywa.
Mpatie maji ya kunywa.
Hebu mpe maji ya kunywa. Mzilina maji ya kunywa. Tabi.
Sasa unasikiaje Tabby?
Nataka maji ya kunywa.
So ndio nilikuwa nasema kuna spirit zingine ni za kurushiwa, kama hiyo ya wazimu ni kurushiwa. Umeshika? Kuna zingine unapewa chakula. Umeona? Na kuna zingine ni maneno yanatajwa, hautawahi. There is power. Umesikia? The power of blessing and curse is on your tongue. Kwa hivyo kuna maneno yanaweza ikatamka. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajilaani.
Pastor, mimi kwanza mimi venye tu nimekuomba. Nilikuwa naomba hata kama nitaita director.
Yes.
Hebu ongea naye kidogo tuone kama ataongea before tu.
Tabby, unajisikia aje mama?
Jaribu kumuuliza kitu.